الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, tunaendelea leo na kitabu chetu cha tafsiri ya Quran, tungaliki kwenye Suratul Baqara, tuko kwenye aya 25 ya Suratul Baqara katika tafsiri ya Quran, kikao chetu hichi cha 8 mwaka 2024. Tuko na kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, inna Allaha wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar, wabashirie waumini waliotenda mazuri kwamba wataibuka pepo, watajipatia pepo. Tajiri, pepo hiyo chini yake kunatiririka al-anhar, mito. Kullama ruziqu minha min thamara, kila wakiruzukiwa matunda rizqa, kila wakiruzukiwa matunda riziki yao. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, wanasema hii ndio riziki tulikuwa tunapewa kabla. Wa utu bihi mutashabiha, wataletewa vinafanana. Riziki inaletwa inafanana. Walahum fiha azwajun mutahhara, wahumo peponi watakuwa na wake waliotoharika. Wahum fiha khalidun, na watakaa humo milele. Hiyo ni maana ya aya, bado tafsiri. 26 Allah anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Allah haoni haya kupiga mfano wowote, ba'udatan fama fawqaha, mbu na zaidi yake. Haoni haya kupiga mfano wa mbu na zaidi yake. Faama alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, waumini wanajua kama ni haki kutoka Mola wao. Wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, ama kafiri wenyewe wanasema sasa huu mfano Allah anakusudia nini? Hawaelewi. Yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira, Allah anapoteza wengi na anaongoza wengi. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na hawapotei kwayo kwa mifano hiyo isipokuwa waovu. Allah akipiga mfano kwenye Qur'an, waovu ndio wanakuwa wanapotea waelewe, na kuna wakati wanakejeli kama zitakavyokuja kwenye tafsiri. Aya 27, alladhina yanquduna ahda Allah, wale ambao wanavunja ahadi na viapo vya Allah.
Ni kina nani hao na viapo hivyo ni viapo gani? Tutakuja kwenye tafsiri inshallah. Wayaqta'una ma amara Allahu bih, wanakata yale ambayo Allah amewaamuru an yusala, wanakata yale ambayo Allah aliwaamuru wasikate, waunganishe. Wanakata yale ambayo Allah aliwaamrisha wayaunganishe. Wayufsiduna fil ardh, hawatosheki na hayo hayo, bali wanazidisha na kufanya ufisadi ardhini. Ulaika humul khasirun, hawa wamehasirika. Aya 28, kaifa takfuruna billah, inakuwa vipi mmekufuru Allah? Wa kuntum amwata, na nyinyi mmekuwa wafu, fa ahyakum, Allah akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha akakuueni, kisha anakuueni. Thumma yuhyikum, kisha anakufufueni. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake Allah tabaraka wa taala mtarejea. Hizi ndio aya tutafasiri leo. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wape habari ya furaha waumini wanaofanya vitendo vizuri pia. Anna lahum jannat, kwamba wako na pepo tajri min tahtiha al-anhar, hiyo pepo chini yake kunapita mito. Imamu al-Qurtubi rahmatullahi alayhi amechukua faida ya kiakida katika hii aya, akasema Allah anasema wabashirie waumini wakafanya vitendo vizuri. Kumbe pako waumini wasiofanya vitendo vizuri au tusiwabashirie? Qurtubi anasema raddun ala man yaqul, katika hii aya kuna mrad, kumkosoa anayesema inna al-imana bimujarradihi yaktadi ta'at, kwamba mtu akishakuwa na imani tu tayari ameshakuwa mtiifu. Hiyo ni kaida ya Murji'a, la yadhuru maa al-imani maasiya, ukiwa na imani maasi hayatokudhuru kitakayoyafanya. Cha muhimu wewe unamuamini Allah na Mtume. Allah na waradi hao kwenye hii aya, li'annahu law kana dhalik, li'annahu law kana kadhalik, law kana dhalik ma aadaha faljannatu tunalu biliman walamali salih. Ingelikuwa kwamba imani ndio amali njema, basi Allah hangetaja imani akarudilia kutaja vitendo vyema. Hii ni dalili kwamba ili uingie peponi inabidi uwe na imani na vitendo. Ili uingie peponi inabidi uwe na imani na vitendo. Hiyo ni faida mchukua. Tumsikie kidogo Ibn Kathir naye anasema hivi: لما ذكر تعالى ما أعده لأعدائه من الأشقياء الكافرين به وبرسله من العذاب والنكال، عطف بذكر حال أوليائه من السعداء المؤمنين به وبرسله. Allah tabaraka wa taala alipotaja aliyoandaa dhidi ya waovu makafiri wanaomkufuru ye Allah na mitume wake, wanaopinga adhabu na maonyo yake, hapa ikabidi azungumzie aliyowaandalia marafiki zake na watu wema waumini wanaoamini mitume wake. Alladhina saddaqu imanahum bi'amalihim as-salihah, wale ambao imani zao zimesadiki vitendo vyao vyema. Wa hadha maana tasmiyatu al-Quran mathani, ndio maana Qur'an inaitwaga uwili, mathani uwili katika majina ya Qur'an mathani, ala asahi aqwali ulama. Ulama wako na maneno marefu kuhusu ili neno mathani maana yake. Miongoni mwa hizo maana ni kwamba Qur'ani ni mathani, maana yake inazungumza vitu viwili viwili, kileta hichi kitu inaleta na kinyume chake. Wa huwa an yadhkura al-imana wa yutbi'uhu bidhikri al-kufr au aksihi. Yani Qur'ani huzungumza imani na kinyume chake ukafiri, au hala suada thumma al-ashqiya, au Qur'ani inazungumzia watu wema na pia inazungumzia kinyume chake waovu. Wa hasiluhu dhikru shay wa muqabiluhu, maana ya uwili uwili mathani ni kuzungumza kitu na kinyume chake. Wa amma dhikru shay wa nadhairuhu fadhaka at-tashabuh. Ama at-tashabuh, kuna zile aya zinasema minhu ayatun muhkamatun wa ukharu mutashabihat. Katika Qur'ani pako aya zinaeleweka na zingine mutashabih. Mutashabih maana yake ni kuzungumza kitu na vitu vingi vinavyofanana nacho. Hiyo ni faida ya kielimu Ibn Kathir ametumwagia nayo. Anaendelea akisema rahmatullahi alayhi, eti Allah aliposema alibashiria waumini wenye kutenda vitendo vizuri pana pepo chini yake mito inatiririka. Fawasafaha bianna tajri min tahtiha al-anhar, Allah kasifia kwamba hizo pepo au pepo chini yake kunatiririka maji, mito. Kama wasafa an-nara bianna waqudaha an-nas wal hijara. Ndio ile mathani Allah aliposifia moto amesema vinavyokonga moto na kuuwasha ni watu na mawe. Kwa hiyo alisifia moto na vilivyomo, hivyo anasifia pepo na vilivyomo. Ndio Qur'ani mathani. Na hii ni katika hikma na ufasaha. Kila siku ukizungumza kitu kibaya, mwambie watu kitu kizuri. Kila siku ukiona unazungumza mawaidha ya kufurahisha, usiwe sahau kuwatishia watu pia. Inabidi mtu ujitahidi kuchanga mambo kama haya ndio yanasaidia watu. Hii sasa mtu anachagua chenye anataka sasa, kibaya au kizuri. Ama tajri min tahti al-anhar, ay min tahti al-ashjari wa ghurafiha, chini ya mito, chini ya bustani kuna mito. Malengo ni chini ya miti ambayo iko peponi na chini ya majumba yako peponi. Huko kwenye jumba lako chini yake panapita mto. Ni mandhar, yani ni picha inafurahisha. Waqad jaa fi alhadith, tuikae na Ibn Kathir kidogo atuambie habari za peponi ili tupasikie sehemu ambapo baba yetu alitolewa, ambapo ndio kwetu. Imekuja kwenye hadithi anna anharaha tajri min ghairi ukhdud, na ndivyo hata alivyosema Qurtubi. Kuna hadithi zinasema kwamba mito ya peponi inatembea lakini haina shimo. Kawaida mito ya duniani mtu hawezi kutembea juu kwake, lazima patakuwa mpasuko au basi pawe msingi, atakuwa shimo. Lakini mito ya peponi hakuna shimo, kwa sababu mto wa duniani huwa unaogopa kuingia usizame kwa sababu ile shimo, lakini peponi la, usiogope hata. Yaani kwenye jumba lako unalala, lakini pako mto hapo nje. Subhanallah. Sasa wao ningekuwa dunia iko hivyo, majumba yetu kuna mito inatiririka pembezoni. Nao wazungu wamejitahidi kupendezesha nchi zao ili ziwe kama pepo, lakini hazijafikia kwa kiwango, hawajaweza hii hali. Wajaa fi al-Kawthar anna hafataihi qibab al-lu'lu al-mujawwaf. Zilikuja hadithi zinasifia ule mto wa Kauthar kwamba pembezoni mwake pako majumba, pembezoni mwa ule mto wa Kauthar pako majumba. Watinuha almisku al-adfar, matope yake, matope ya ule mto wa peponi, matope ni misk. Yani ukizoea matope unajua misk. Wa asbauha al-lu'lu wal-jaw, zile changarao zile ni lulu. Mpaka Ibn Kathir alipokuwa anasifia hivi akaamua kuomba dua, na sisi Allah tunaiomba, tunaomba Allah, nasalu Allah min fadlihi wa karamihi innahu huwal barrur rahim. Tunaomba Allah kwa fadhila zake na ukarimu wake atupe hivi vitu kwa kweli. Na katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, na hadithi yenyewe aliandika Ibn Hibban kwenye sahihi yake, inasema hivi: anharu jannati tufajjaru min tahti tilal au min tahti jibali misk, mito ya peponi inatiririka kutoka chini ya milima ya miski, yani kimlima cha miski, kisha ndani kunatoka maji. Sio fasi ya kawaida kwa kweli, wallahi. Kullama ruziqu minha min thamara, kila wanaporuzukiwa ndanimo matunda. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, wanasema haya matunda si tumeruzukiwa kabla, si tumeruzukiwa kabla. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu ana tafsiri ya hii kabla. Kabla ni wapi? Haya matunda tumeruzukiwa kabla wapi? Nafasiri, innahum atau bithamara fil janna, watu wa peponi watakuwa wanaletewa matunda ya peponi. Falamma nadharu ilaiha qalu, wakitazama yale matunda wanasema hadha alladhi ruziqna min qabl fi dari dunya. Sijui yale matunda tulikuwa tunaruzukiwa duniani, haya sio yale matunda tulikuwa tunaruzukiwa duniani. Kisha Allah akasema wa utu bihi mutashabiha, yanafanana kabisa.
Yanaletwa yanafanana kabisa, yanafanana kabisa na yale matunda duniani. Subhanallah. Na Yahya ibn Abi Kathir, huyu ni mmoja katika ruwatul hadith, anasema hivi: ushbu ljannati zafaran. Tushajua matope ya peponi ni nini, na tushajua changarao za peponi ni nini, tunataka tujue na majani na peponi. Kwa sisi wachezaji wa mpira tunacheza kwenye majani, tunataka tujue huko peponi tukibidi kucheza mpira tutakuwa kwenye majani gani? Je, ni haya majani kianguka wanachubuka? Yahya ibn Abi Kathir anakuambia ushbu ljannati zafaran, majani ya peponi zafarani, wa kuthbanuha almisk, na mchanga wake ni misk. Wayatufu alayhim alwildanu bilfawakih fayakuluna, watakuwa wanazungukwa na watoto peponi na matunda. Watoto ndio wakuletea matunda, watumishi wa peponi watoto. Hawa watoto ni watoto gani? Nasemekana kama ni wale watoto ambao walikufaga duniani wangaliki wadogo, watoto wa makafiri. Inasemekana pako kuwali thumma, pako kauli tofauti, thumma yu'tauna bimithliha fayaqulu lahum ahlu janna hadha alladhi ataytumuna anifan bihi fayaqulu lahum alwildan kulu fa inna al-lawna wahid wat-ta'mu mukhtalif. Watakuwa wakiwaambia wale watoto, haya matunda si ndio yale yale? Watawaambia mwe kuleni tu, rangi ni moja, lakini utamu ni tofauti, utamu ni tofauti. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu amezilia kifasiri kauli ya Allah, wa utu bihi mutashabiha, wataletewa matunda yanafanana, yani fi llauni wal mar'a, yani fi llauni wal mar'a, hayo matunda kwenye rangi na kwenye muono, yani muonekano nafanana. Walaysa yashtabihu fi ta'am, lakini hayafanani kwenye utamu, lakini hayafanani kwenye utamu, hayafanani kwenye utamu. Na Ikrima akasema yushbihu thamaraha dunya ghaira anna thamara aljannati atyab, matunda ya peponi yanafanana ya duniani, sema tu ya peponi ni matamu zaidi. Na Ibn Kathir akasema, afwan, Ibn Abbas, la yushbihu shay'un mimma fi ljannati ma fi dunya illa fi asma, hakuna kitu cha peponi kinafanana na kitu cha duniani isipokuwa tu ni majina, ni majina tu. Zaid bin Aslam wa utu bihi mutashabih, wataleta matunda yanafanana. Anasema yaarifuna asmaahu kama kanu fi dunya, watakuwa wanajua majina ya hayo matunda ya peponi kama jinsi wanavyojua majina ya matunda ya dunia. Atufahu bitufahi warumanu birumani. Duniani tuko na apple, peponi zitaletwa. Mikongomanga peponi italetwa. Tuongeze matunda ambayo tunazoea sisi, ndizi zile zile, majina ni yale yale, mizabibu majina ni yale yale, mahembe, maavoka, Nanasi, majina ni yale yale. Lakini sasa wautu bihi mutashabih yaarifunahu wa laysa huwa mithluhu fi ta'am, lakini utamu tofauti kabisa. Mpaka Qurtubi hapa nilikuwa nukuu kwa Ibn Kathir. Qurtubi anasema an Ibn Abbas, Ibn Abbas alipofasiri anasema hadha ala wajhi taajjub wa laysa fi dunya shay'un mimma fi aljannati siwa al-asma' faka'annahum ta'ajjabu lamma ra'aw min husni ath-thamar wa 'idhami khalqiha, kana kwamba haya maneno watasema, haya maneno watu wa peponi wanasema wa utu bihi mutashabih, yani wenyewe wanasema mbona yanafanana? Yani watashangazwa na nini? Watashangazwa kwanza, ndizi ni ile ile, lakini bora tunaona hii ni nzuri zaidi, yani inavutia muonekano wake na ni kubwa, ni kubwa kuliko ndizi ya duniani, kuliko mizabibu ya duniani, kuliko mahembe ya duniani na tende za duniani. Allah aturuzuku pepo kweli. Walahum fiha azwaj, pia watakuwa na wake peponi, watapata wake. Kuna kafaida kakilugha hapa, nilikuwa napenda kusema sema sana, nikaona nikafurahi sana, nikasema alhamdulillah, Ramadhani tunakuwa tunaishi na Qur'an, ni mwezi wa Qur'an, shahru Ramadhan, na nikafurahi kuona tumewafikishwa kubadilisha uslubu wa kufasiri Qur'an kwa kwenda aya na kwenye vitabu, mtu anapata elimu hii. Allah tudumishe kwenye Ramadhani zetu na hivi vikao awama madida wa azminatan adida, miaka mingi na nyakati nyingi, na sisi tuko siha na afya na uchamungu na uwezekano wa kusali. Kafaida ka lugha nilikuwa napenda kuashiria Al-Qurtubi anasema wal mar'a eti wa azwaj jamu zawj wal mar'a zawj ar-rajul warajul zawju al-mar'a. Katika lugha ya Kiarabu zawju zawjun inayotumika kwa mwanamke au kwa mwanaume. Qala al-Asma'i, mmoja katika watu wa lugha wakubwa, anasema wala takadu al-arabu taqulu zawjatun, Waarabu si mara nyingi kutumia kwa mwanamke kuweka ta marbuta zawjatun. Hii ni kwa leo, ndio unasikia wanasema zawjatun, lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi ilikuwa ni mwanamke zauju, mwanaume zauju. Utatofautisha kutokana na sehemu ilo inapotamkwa ndio utajua ni mwanamke au ni mwanaume. Ni kama tu kwenye lugha ya Kirundi kuna vitu ambavyo unakutana kitu kimoja kinatamka neno limoja, ndio utatofautisha tu katika kuliko katika ukisema na ukiprononce Warundi vizuri. Na huyu ni katika, yani maana yake ni katika umaskini wa lugha, lakini Kiarabu ni kitajiri. Inda wanakusudia tumbo na kwa wanakusudia chao, na kwenye Kiarabu imekuja ejo wanakusudia jana na juzi, jana na kesho. Utatofautia tu gisi na kutamka, ndio hivyo. Utakosea Warundi watakukosoa. Yote ni kuna nikikosoa nakosoa na kwenye Zoom jana ni aje nikirudi kesho Lakini hiyo hivyo.
Kana kusubiri hicho.
Maanake wewe sasa unatofautisha kutokana na asiyaq, yani matamshi si yalivyo. Wanaandika Mustafa anasema ndivyo hivyo. Naam. Lakini Farazdaq ni katika washairi wa zamani aliwahi kuimba ikasikika, alitumia ile neno akaweka taa marbuta, sio tu leo. Wa inna alladhi yas'a liyufsida zawjati kasa'in ila usti shara yastabiluha. Aliimba iko na Farazdaq, iko na mtia dosari mtu mwenye anaenda kumharibishia nyumba yake, anaenda umemuoa mke wako, umependana, umemleta, sasa watu ndio wajifanya ni ndugu baada ya wewe kuwa naye. Anaimba anasema inna alladhi yas'a liyufsida zawjati, mtu anayethubutu kuja kuniharibishia mke wangu ajue ameenda kuvamia simba yenye ukali, maana yake atamtokea puani. Farazdaq hakuwa wakati wa zamani jahiliya, kwa sababu mashairi na lugha ikiwa ni zamani wakati kabla ya Mtume sallam ndio inashikiliwa kama ndio lugha ya Kiarabu kabisa, lakini Farazdaq alikuwa wakati wa matabi'i. Basi lugha ikiwa wakati wa Mtume sallam inakuwa ndio hoja. Mtu wowote akizungumza Kiarabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Waarabu, ndio watu wa lugha wanajitetea kama hiyo ni lugha. Lakini baada ya hapo huwa hajitetei kwa sababu tayari waliingia wengi, waliingia katika Uislamu wasiokuwa Waarabu, lugha ya Kiarabu ikaongezwa vitu ambavyo si vyenyewe. Lakini pia ili tusiseme kama kuongeza taa marbuto kwa mwanamke ni lugha ya leo tu, pako hadithi ya Aisha radhiallahu anha ametumia ile neno. Ammar bin Yasir ndio alitumia ile neno katika vita ya ile vita ya Aisha na Ali. Ammar aliwaambia lile kundi la Ali, kwa sababu kuna waliomlaumu Ali, wakaambia Ali, sasa wewe unakuja kupigana vita, mbona haukukamata mateka? Hatuwezi kusikia jihadi bila mateka. Ali akamwambia sasa tukamate mateka. Mateka maana yake mnapigana vita, mnachukua wale watoto wa maadui na wake zao, wanakuwa vijakazi wenu na watumwa wenu. Sasa Ali akamwambia hivi, mnataka tumteke mateka mama yenu? Ammar radhiallahu anhu ndo alisema. Maanake dalili kwamba Waislamu tunaweza tukagombana tukakoseana, lakini pawe mipaka. Unajua huu mtu kweli tumekoseana hapa, tumezozana, lakini kuna mpaka wake. Tatizo la sisi wana wa Afrika, ukigombana na mtu unavunja mipaka yake yote. Hiyo inaitwa alfujur fi lkhusuma, kuchupa mipaka katika magomvi ni alama ya unafiki. Ammar aliwaambia hivi, wallahi inni la a'lamu anna zawjatuhu fi dunya wal akhirah walakinna Allah ibtalakum. Anawaambia wale katika kundi la Ali waliotaka kumuua Aisha baada ya wao kushinda vita. Ammar akamwambia, wallahi mimi najua kwamba ni mke wa mtume wenu duniani na akhera, lakini ni mtihani Allah alikupeni, ni fitna mpaka aje mpambane kwenye vita, ni mtihani Allah. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo tunapata faida hapa, Ammar ametumia ile neno akaweka yote kwa faida kwa lugha kidogo, lakini Allah kawasifia wanawake wa peponi akasema mutahhara, wasifia wanawake wa peponi akasema ni mutahhara, yani wametoharika. Kisha Al-Qurtubi anasema katika lugha ya Kiarabu tofauti ya mutahhara na tahira, yani mutahhara ni zaidi kuliko tahira, na ndio maana duniani mtu ukijitoharisha unasemaga mimi niko tahir, niko tahir, niko msafi. Lakini wanawake wa peponi Allah kusema kama ni tahira, amesema ni mutahhara. Sasa mutahhara maana yake nini? Qurtubi anakuambia at-tahara min al-hayy walbusaq wasairu akdhari aadamiyat, wametoharika na hedhi, wakatoharika na mate na uchafu wowote unaopatikana kwa watu ambao wako duniani katika wanawake. Wanawake wa peponi hawana mate, hawana hedhi. Usiniambie sasa hawana mate, mdomo wao kwaje? Unajua mwenyewe. Haya ni mambo ya ghaib ambayo tunaamini. Na akanukuu tena kwa Mujahid anasema la yabulna wala yataghawwatna wala yalidna wala yahidna wala yamnina ayumnina wala yabsuqna. Wanawake wa peponi taban na wanaume hawaendi haja kubwa haja ndogo, wala hawazai wala hawaoni hedhi wala hawaoni maji ya uzazi. Waqad ataina ala hadha kulli fi wasfi ahli janna. Na Qurtubi akasema tumeshawasifia wanawake wa peponi sana kwenye kitabu chake kimoja kiitwacho At-Tadhkira, kitabu kizuri sana nikisoma, kiko na faida nyingi. Na Ibn Kathiri pia amenukuu hayo hayo na hizo tafsiri za sifa za wanawake wa peponi, na akazungumza kwamba na dalili kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi katika hilo, kwani kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapenda sana lojiki, wanakataa, wanasema haiwezekani mtu kila, hata Wayahudi walio kumbisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtu akila peponi utakula utakunywa, unahitaji kwenda adabuni. Hiyo ndio kilojiki, wanataka kuletea lojiki peponi. Kwa hiyo Allah akishasema basi, kwa sababu kama duniani mtu kila unahitaji kwenda adabuni, Allah ndio alifanya hivyo, na iko na uwezo siku ya Kiyama mtu kula kunywa sihitaji adabuni. Na ikasemwa kwenye hadithi kwamba yani manake wao kuhitaji kutoa vile walivyokula ni jasho, watakuwa wanatoka jasho. Na akasema tena maana mutahhara mutahhara min al-adha wal ma'tham, wanawake wa peponi watakuwa wametoharika kwa uchafu pia na kwa madhambi. Si wanawake wenye kufokea waume zao, si wanawake wenye kutukana waume zao, si wanawake watovu wa adabu, si wanawake wasiowatii waume zao, si wanawake wa kutembea tembea huo, hayupo mahangaiko. Bali kwenye Sura Ar-Rahman Allah anawasifia sana wake wa peponi, akasema hurun maksuratun fil khiyam, ni wanawake wanabakiaga kwao, wanabaki nyumbani, miguu yao sio miguu iliyolambwa na mbwa. Anaendelea asema, na katika riwaya Qatada, la haidha wala kalaf, peponi hakuna hedhi wala hakuna hata choo, kuna choo. Akazu kasubu kale hakapo kanyumba soka mmoja kale peponi hakapo, kwa sababu kale kanyumba kanatia stress kweli. Hapa duniani mtu asemaga mimi na enjoy kuingia kwenye kale kanyumba, una enjoy kwa sababu uko na stress zimekutoa huko ulipokuwa, ndio unaenda kupunguzia stress zako, unatengenezea nyumba chooni na kuibomoa na kuoa na kuolewa. Yaani mtu akikuwa watu akija chooni anaenda kujifikiria, anakaa saa nzima dakika 30. Peponi habari kama hizo hazipo. Na pako kisa ambacho kimezagaa sana, Ibn Jarir amekitaja kwenye tafsiri yake, Imamu Qurtubi, Imamu Ibn Kathir anakisema na anakitia dosari, kisha kisemacho kwamba mwanzo wa mwanamke wa kibinadamu kuona hedhi, wakadhalika khuliqat Hawa, wakadhalika khuliqat Hawa alayha salam. Mama yetu wa kwanza Hawa aliumbwagwa, mara kwanza anaumbwa alikuwa haingegi kwenye siku zake, hata aswat, alipofanya maasi katika kula lile tunda, Allah akamwambia inni khalaqtuki mutahhara, nimekuwa nimekuumba msafi kama wanawake wa peponi. Wasaudmiki, kama admaiti hadhihi shajara. Kwa hiyo utakuwa unatoka damu kama jinsi ulivyotoa huyo mti damu. Yani maana yake aliukata ukata tunda, sipanatoka ule utomvi, tunaita utomvi, unatoka ule. Kwa hiyo hiyo ndio malipo yako. Hichi kisa kimezagaa sana. Ibn Kathir anasema wa hadha gharib, ni kisa sio sahihi, hakina sahihi, hakina usahihi. Kwa hiyo tumejua tu kwamba wanawake wa peponi hakuna siku zao wala chooni hawaendi wala hawana mate wala vikohoo. Pia na wanaume wa peponi na wenyewe ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hao ndio wanawake wa peponi kama jinsi Allah anavyosifia kwenye Qur'an, lahum fiha azwajun mutahhara, watakuwa na wanawake tahara, wa hum fiha khalidun, peponi watakaa milele. Kama Adamu alimwasi Allah kula tunda, ni kwa sababu Ibilisi alimdanganya akamwambia, mnajua kwa nini Allah alikukatazeni msile katika huyu mti? Kwa sababu mtaishi milele. Wanadamu tunapenda kuishi milele. Sasa na Allah sasa anatuenjoy, anatupa tufurahi kwenye Qur'an. Msijali jamani, mtaishi peponi milele. Motoni napo sasa, ala kulli hal, peponi tukiishi milele, peponi tukiishi milele, tuko kwenye raha, hiyo ni tamamu neema, ni neema iliyotimia, ni neema iliyotimia. Lakini pia motoni wataishi milele kweli watu motoni, lakini ni neema, ni adhabu kubwa sana. Na ndio maana hata duniani mtu huwa anatamani afe ikiwa maisha yake ni magumu, na ndio maana watu wa motoni watatamani kufa. La yuqda alaihim fayamutu, Allah anatusimulia kwenye sura Saba, hawatokufa motoni, lakini watatamani wafe na hawatakufa, isipokuwa tu kuna ambao motoni katika watu wacha Mungu au watu ambao ni watu peponi walikuwa na maasi wakaingia motoni, kuna ambao Allah atawaruzuku kifo ili wapumzike. Na hiyo ni hadithi sahihi, nilikuwa naiahidi kuitoa kwenye baadhi ya darasa, nikaiona kwenye kama kwa Qurtubi ameinukuu kutoka Muslim, akasema elimu ni nzuri, inaomba kusoma. Huenda tutaisema huko mbele, lakini ambacho tumekusudia tu hapa ni kwamba watu wa peponi wataikaa humo milele, hakuna kutoka wala hakuna kufa, khuludun bila maut. Itwa mbuzi au kondoo nyeupe, wataambiwa watu wa peponi, mmeiona hii? Na tumeiona. Watu wa motoni, mmeiona hii? Na itachinjwa, tutaambiliwa hichi ndio kifo. Kwa hiyo hakuna tena kufa. Kwa watu wa peponi furaha itawajaa, lakini watu wa motoni machozi yatawajaa. Kisha Allah akasema inna Allaha la yastahyi an yadriba mathala, Allah tabaraka wa taala haoni haya kupiga mfano. Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathala, Allah haoni haya kupiga mfano. Bauda ma bauda fama fawqaha, mfano wa mbu na zaidi yake, mfano wa mbu na zaidi yake. Hapa kuna faida. Kwa nini Allah amepiga mfano wa mbu? Kuna faida jalila. Kwa nini Allah apiga mfano wa mbu? Kwa nini hapana sisimizi? Sisimizi ni ndogo kuliko mbu, na pako tumidudu tudogo kuliko mbu. Kwa nini Allah taji mbu? Pia kwa nini Allah sitaji mende au nzi? Hiyo ni vikubwa kuliko Ibn Kathir anasema lamma daraba Allahu hadha almathalain lilmunafiqin. Unakumbuka jana Allah alipiga mifano miwili ya wanafiki, wale ambao wameosha moto ukazimika, na wale ambao walikuwa kwenye mvua radu ikawafanya wakawa kwenye giza. Allah akawapigia mifano hii miwili wanafiki. Ameshawataja na wanajijua wanafiki, amewataja aya kuanzia aya ya 6, taja makafiri, kuteremka taja wanafiki. Kwa hiyo Allah aliwapiga kipondo wanafiki. Alipowapiga kipondo, sio wanajijua, hawataji tu majina, lakini wanajijua kama hizi aya zimetushukia sisi. Kama vile mtu ukitoa darasa, mtu asema hapa nimelengwa. Sasa na mtu akisikia darasa akaona imelengwa, lazima atatafuta na yeye kubisha, na wenyewe wakataka kubisha, wakasema Allahu a'la wa ajalla min an yadriba hadhihi al-amthal. Haya sio maneno ya Mungu jamani. Mungu anapiga mifano ya watu, Mungu anazungumzia watu. Ndio Allah akafanya sema inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Allah haoni haya kupiga mfano. Mfano sio binadamu tuna, Allah anapiga mfano. Hiyo ni kauli ya kwanza. Ya pili, katika aya za Maka Allah ametaja baadhi ya midudu. Lamma dhakara Allahu al-ankabuta wadhubaba, kuna suratul Ankabut. Ankabut ni nini? Talitaji. Wadhubaba, dhubaba ni nini? Nzi. Katika suratu Aljumaa washirikina wakasema ma balu al-ankabut wadhubaba yudhkarani. Sasa sawa sawa, kama ni maneno ya Mungu, lakini sasa Mungu anazungumza nzi kweli na tena tena kweli kweli, yani maneno ya Mungu kweli jamani, tunataka kudanganyana kweli. Kuna wakati hata unatoa darasa, unatoa mfano wa kitu kieleweke. Sasa mawaidha jamani, sio tu tafuta maneno ya kusema. Sasa ndio na wenyewe akasema hivyo, ndio Allah akawajibu, inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Allah haoni mfano wa kupiga mfano kitu chochote alichokiumba anachokitaka, iwe mbu fama fauqaha au zaidi ya mbu. Ya subhanallah, kuna faida wallahi Ibn Kathir amezungumza wala jalila. Cha sio tafsiri ya Ibn Kathir, lakini sijui kwa nini sikuinukuu nikaisahau. Sikia faida wallahi. Anasema hivi, hadha mathal darabahu Allahu lidunya, hii mbu ni mfano wa dunia. Idh alba'udha tahya ma jaat. Sikia faida wallahi. Ulamaa wa minyama wanakariri kwamba mbu ikishiba inakufa. Mbu kawaida ikishiba ndio kifo chake, sio atakuiua. Fa idha saminat matat, ikila ikashiba ikanenepa, mbu inapasuka inakufa. Wakadhalik mathalu haulai alqaumi alladhina duriba lahum hadha almathal fi alquran idha imtalau min ad-dunya riyan akhadhahum Allah ta'ala an dhalik inda dhalik. Ndio mfano wa dunia. Dunia unavyoshiba sana, kula sana na kujipa, ndivyo jinsi unavyojimaliza. Ndio maana utaona mtu kwa mtu mkubwa anaumwa presha, anaumwa sukari, anaumwa kansa. Kwa nini? Kwa sababu ukichunguza sababu ni vile vilivyokuwa nakula. Presha inaitwa na chumvi. Hii yote inatokana na presha, lakini kikubwa sana kinaleta presha ni chumvi.
Wa ila mtu akiwa kama ni mtu si mlaji sana, mwenye kusaumu sana, haviji sana, hata ikija anaweza kaja amechelewa au isiwe na nguvu nyingi, kama akiwa na stress. Kwa hiyo akichanga stress na chumvi ndio inamdhaminia. Na diabetes hivyo hivyo inakuja na sukari. Na kansa hivyo hivyo, kuna nakwambia mafuta kadhaa, vyakula vya mkoko, sijui kadhalika. Kwa hiyo ndio mfano wa mwanadamu, unafika mzee, unaumwa magonjwa, unakufa. Kwa hiyo Allah anataka kutuambia tusika kama Mungu, tunapokula tujichunguze, tuende kisheria, tujitahidi kwenye wiki tufunge siku mbili, kwenye mwezi tusisahau kila mwezi siku tatu, na kula kisunna, kula kidogo isipokuwa inapohitajika au ahyana. Mtume swalla sallam alikuwa yashba'u yawman wa yajuu ayyama, alikuwa akila vizuri leo, masiku itakayofuatana anakuwa na njaa, anapunguza. Hizo ni katika sunna ambazo kwa leo ni ngumu, hasa katika vijiji vya Ulaya vimejaa samaki na nyama na pizza na hamburger, inakuwa ni vigumu sana, lakini ndio elimu, lazima elimu izungumzwe. Sawa. Ba'udha fama fawqaha, mbu na zaidi. Hii zaidi hapo ulama wametofautiana. Je, Allah haoni haya kupiga mfano wa mbu na zaidi ya mbu kwa ukubwa au na chini ya mbu kwa udogo? Yote katika lugha ya Kiarabu inakubalika. Ndio maana Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akazungumza haya akasema fama fawqaha, ulama wametofautiana. Kauli ya kwanza fama dunaha fi sighar wal haqara, Allah haoni haya kupiga mfano wa mbu na chini yake kwa udogo. Una fauqa ni juu, unatuambia ndogo. Kwa nini? Kama idha usifa rajul billaw washuh fayaqulu sam naam huwa fawqa dhalik. Katika lugha ya Kiswahili iko hivyo, jamani, mbakhili ni juu ya ubakhili, ni zaidi ya ubakhili. Haina maana kwamba ni zaidi ya ubakhili ndio anakuwa ana wafadhali na uzuri, bali ana ubaya zaidi. Kwa hiyo na mbu hapa Allah anatupigia mfano kwamba na cha kidogo, maana yake hapo cha kidogo anakusudia sisimizi na tuwe tu vidudu tudogo tudogo kuliko mbu. Hiyo ni kauli. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema lau anna ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'uda ma saqa kafiran minha sharbata ma, ingelikuwa kama dunia kwa Allah ina faida kuliko bawa la mbu, Allah hangemruhusu kafiri kunywa maji. Yani maana yake Allah angemfinya maisha kafiri duniani aishi vibaya, lakini Allah anawapa makafiri uzuri sana duniani kuliko Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu dunia kwake haina faida. Wale watu wanasemaga wanakupia dunia, lazima upate kwanza na dunia bana, lazima. Hata Allah anasema rabbana atina fi dunya hasana, wasikize habari. Na kwenye Sura Al-Baqara aya nyingine Allah kaweka wazi sana, zuyyina lilladhina kafaru al-hayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Dunia ilipambwa sana, imenyooshwa, imerahisishwa kwa makafiri, kisha wanawakejeli waumini, walladhina taqaw fawqahum yawma al-qiyama, lakini wacha Mungu siku ya kiyama ndio watakuwa juu. Wako wale watu wako tayari kuuza drone ili tu wawe na maisha mazuri na kusema kama Allah anasamehe, ya tauba inakuwa. Wasikize habari vizuri. Sasa baadhi ya vijana tunakutana nao Ulaya, yaani mtu anapenda dunia mpaka unamsikilia huruma, unampa aya zote anazikataa, akwambia hapana, lazima nizishike. Kizaliwa masikini sio vibaya, lakini kufa masikini ndio vibaya. Anamaanisha nini? Zitafute mpaka uzipate, baadaye utatubia. Hii ni khata.
Maisha ya dunia ni maisha mbele ya Allah hayapimi hata sawa na bawa la mbu. Ukitaka uishi maskini ufe huna lolote, lakini ukifaulu akhera ndio la Mungu. Na kauli ya pili nasema fama fawqaha huwa akbaru minha li'annahu laysa shay'un ahqar wala asghar min al-ba'udha. Wanasema hapana, Allah haoni haya kupiga mfano wa mbu na zaidi yake, kwa sababu wanasema hawa ulama kwamba hakuna kidudu kako chini ya mbu udogo, maanake hata sisimizi ni ndogo kuliko mbu, lakini baadhi ya sisimizi, ila pako zingine sisimizi ni ndogo kuliko mbu. Kwa hiyo kauli ya kwanza inaonekana ina nguvu. Hadithi ya Aisha, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yushaku shauka fama fawqaha illa kutibat lahu biha daraja wa muhiyat anhu biha khati'a. Iko na njia nyingi, na hii iko katika Sahihi Muslim. Hakuna mwaminifu atakanyaga mwiba ukamuumiza ukamchoma au akapata maumivu yoyote zaidi ya mwiba, isipokuwa sijaji Allah anamvutia madhambi yake au anampandisha. Subhanallah. Wallahi hadithi tusiisahau. Hasa hasa watu wako Ulaya tuko na stress nyingi. Mtu tu akipata tu kama maumivu basi maisha yamezorota, anakuwa mpweke. Sasa mimi mfano unafukuzwa kazi, au mfano mke na mume wameachana kwa watu wa Ulaya, yaani mtu afika naumia kweli, unaumia sana mpaka dunia unaisimamisha wala haikai, mpaka watu wengine wanaweza kukufuru. Kuumia ni binadamu, lakini mtu kuna wakati hata anazira hata vitu vya dini, mtu anakwepa, anakupenda muone, mpaka mtu kuna wengine sasa, mimi basi nitafanya hivi sasa, mtu anafanya maasi kwa sababu ya matatizo yenye Allah alimpa mtihani duniani. Lakini mwaminifu ujue maumivu ya mwiba tu madogo yakikukamata na ya zaidi yake, Allah anakurefusha daraja na kusamehe madhambi. Si stress inaisha. Ndio maana Imam Shafi alikuwa anaimba anasema eti achana na stress, fahimlanuka humum junun, kuwa na stress ni mwendo wazimu. Inna rabban kafaka bil amsi ma kana sayakfika ghadan ma sayakun, Mola ambaye alikutosheleza jana yaliyokuwepo ndiye atakayekutosheleza. Mola ambaye alikutosheleza jana yaliyokusibu ilikuwa ni magumu ndiye ambaye atakutosheleza ya kesho ambayo ni magumu. Naam. Kwa hiyo hizi ni katika faida na dura katika hizi aya. Kisha Allah akaonyesha waziwazi kwamba yeye anapiga mifano tu mingi, akasema ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u, enyi watu nimekupigieni mifano sikilizeni. Kisha zipo aya nyingi sana Allah anaonyesha kama anapiga mfano, mpaka kwenye suratu Al-Ankabut akaonyesha faida ya mfano akasema, watilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alim, mifano tunawapigia watu lakini wenye kuwakilika kwayo ni wajuzi. Qala baadhi salaf, na faida moja jalila, baadhi ya masalafu wanasema idha sami'tu al-mathal fi al-Quran falam afham bakaitu ala nafsi, nikisikia Allah anapiga mfano sikuuelewa nalia sana. Kwa nini? Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun, mifano tunawapigia watu wenye kuwa na akili wajuzi. Kwa mimi kinachoniliza inaonekana kama mimi sina akili. Allah akipiga mfano sikuuelewa, naonekana katika wale watu wapungufu.
Nalia. Kwa hiyo hawa ni ulama, ndivyo Kiswahili kuwa naishi. Faama alladhina amanu fayalamuna annahu alhaq min rabbihim, waumini wanakubali ile mifano. Wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, lakini makafiri wanasema Allah akusudia nini katika mfano? Na ndio maana akawatia dosari tena kwenye sura Al-Mudaththir akasema eti wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitna lilladhina kafaru, hatukuwajalia wenye kuchunga moto ni malaika, hatukujalia wenye kuchunga moto isipokuwa ni malaika, na hatukujalia wingi wao isipokuwa ni fitna kwa makafiri. Kisha Allah akazungumza maneno marefu mpaka afikia kusema walkafiruna madha arada Allahu bihadha mathala, na makafiri wanatia dosari. Sasa kwa nini Allah apiga mfano? Kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawapoteza watakao na anawaongoza watakao, na hawatoelewa jambo hilo isipokuwa Allah asema katika sura Al-Mudaththir, kadhalika yudhillu Allahu man yasha, Allah anampoteza mtakaye, wa yahdi man yasha, na anamuongoza mtakaye, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na wanaojua majeshi wa Allah ni yeye peke yake Allah tabaraka wa taala. Kisha tukimalizia hii aya yetu, nilikuwa najua nitazungumza na ya pili, lakini naona kama hali hairuhusu. Mwisho tu Allah alikuwa anasema yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Allah kwa mifano yake kwenye Qur'an anawapoteza wengi, na kwa hiyo mifano Allah anawaongoza wengi, lakini ambao wanapotea ni mafasik, waovu. Fasik katika lugha ya Kiarabu, Qurtubi anasema asili yake ni neno kutoa kiganda, kumenya. Kwa hiyo mtu akiwa ni fasik maana yake ni deshe, kiganda. Na Ibn Kathiri akasema fasik kwenye Qur'an inatamkwa na kusudia moja katika maana mbili: fasik ambaye ni Muislamu muovu na fasik ambaye ni kafiri muovu. Na katika hii aya Allah Tabaraka wa Taala anakusudia mafasik hapa ni makafiri waovu na wanafiki. Inshallah kesho tutaendelea na aya chini. Iko na faida nyingi. Mazingira naomba watu wawe makini kusikia. Basi wache mlango maswali madogo. Allah tulipe thawabu kwa kisomo chetu cha leo na kisomo chetu cha leo na darasa letu la leo na elimu yetu, na atuweke uchamungu kwenye nafsi zetu daima, na atupe mwisho mwema, na atujalie tufe hali ya kuwa tuko wazuri, na pia atukinge na fitna za dunia kubwa na mbaya zenye kudhihirika na zilizojificha, na aunge udugu wetu na mapenzi yetu na imani zetu, atujalie daima tuwe watu wenye kupeana udhuru na tuwe watu wenye kusamehe. Basi karibuni maswali yenu. Yako. Hapa kwangu sina maswali, tuende kwenye Zoom. Mashallah, kwenye Zoom siku hizi wanakuwa wengi sana, ni vizuri sana. Mausiku haya ni mausiku ya ibada, mausiku ya kisimamo, sio mausiku ya kulala, ya kukimbizana na makazi ya asubuhi. Alhamdulillah. Ushauri wetu tunashauri mara nyingi sana kwamba watu wajitahidi kuchukua mavakansi, malikizo katika haya usiku ili wafanye ibada. Inaonekana watu watasikia sana saha. Allah akuendelezeni. Wa ila darasa la saa hizi kama sio mausiku haya, nadhani watu wanaweza kuhudhuria ni wawili, lakini mko wengi mashaallah, dalili ya kwamba wengi wamezingatia haya usiku kama ni usiku ya baraka, ni usiku ya ya kukesha. Wakati wa Mtume swalla sallam walikuwa na kesha. Aisha anasema radhiallahu anha, eti Mtume alikuwa kana idha dakhala ashru al-awakhir yuhyi lailahu, alikuwa ikiingia kumi la mwisho anaishi usiku wake alali, na anakaza kikoi chake na anaamsha familia yake. Haina maana kwamba katika usiku kabla ya kumi la mwisho ndio alikuwa analala. Kwa sababu tarawih yake ilikuwa ni ibada isha mpaka kubai fajr, alfajiri na kurudi, hapo atakuwa amelalaje? Sasa tofauti sasa ya haya mausiku na ya mwisho ni ya mwisho anazidisha, aachi hata kipande kidogo cha kulala mpaka alfajiri, anakula daku, alfajiri inaingia, lakini haya anaenda inakurubia alfajiri, anakula daku, anapumzika kidogo, kisha anaamka alfajiri anasali. Haya usiku. Lakini yale ya mwisho hakuna kulala, ni kusali mpaka panabakia dakika ndogo 10, 15, mpaka kuna hadithi zinakwambia Mtume swalla sallam alikuwa anakula daku mpaka alfajiri amkute kwa kula daku. Sheikh Al-Albani amezungumza swali, hata Imam Bukhari ameandika hadithi, alikuwa anakula daku mpaka azana inamkuta. Hapana ile ya kwanza, ile azana ya pili ya kusimamisha kula daku. Amesali pakabaki mathalan dakika 30 alfajiri nyingine. Sasa unaona kama wewe muda wa kula daku utamtosha, na anakuwa yuko na njaa, kwa sababu mtu akisema mtume alikuwa anakula kidogo. Sasa dakika 30 zitamtosha, hasimtoshi. Kwa nini? Kwa sababu mtume alikuwa anakula kidogo, hasa hasa ikiwa ni siku za kawaida. Lakini Ramadhani ameshafuturu msikitini tende zake, labda maji yake hapo, akasali magharibi, kisha akasalisha tarawihi mpaka kubaili alfajr, alfajiri na kurubia. Sasa kuna njia kubwa, kwa anahitaji kula sana. Ipo hadithi kabisa ya kutoka Imam Bukhari na msau sahaba itakuwa ni Usama ni nani, anasema tulikuwa tunakula daku mpaka alfajiri, yani baina yetu na adhana ni kiasi ya kusoma baina yetu na iqama. Hadithi inasema baina yetu na iqama ni kiasi ya kusoma aya 50. Baina yetu na iqama, maanake adhana imetoka. Baadhi ya shuraha na hadithi wanakuambia maanake adhana imetoka. Na Sheikh Albani akasharisha sana kwa urefu wa masala kwa Tamam Minna, akasema sio mara moja adhana inatoka alfajiri, mtu anakula daku. Kwa hiyo haya mausiku sio mausiku ya kuchezea, Sheikh, hayajikarii kwenye mwaka ni mara moja. Sasa mtu ukijaliwa uko ndani, hakikisha umechoka, umekonda, yanaenda unasema na umepambana. Lakini wewe Ramadhani yako inaisha kawaida. Ndio kwa sababu kuna wengine sasa wananinipa sasa hivi, ndio anakuwa mnene kabisa, maanake amekula kabisa akalala. Mtu mpaka kukonda, kuna vitu vitatu la wamesema, hata kwa Qur'ani imeashiria vitu vitatu vinasababisha mtu kukonda. Kitu cha kwanza, la yusminu wala yughni min ju', chakula cha motoni kitakuwa hakinenepeshi. Kwa hiyo wakatoa dalili ulama katika hii aya kwamba chakula ni kutokula ni sababu ya kukonda. Sasa ni Ramadhani, ukishapata ule wakati wako mdogo wa kufuturu, akisha watu wakati wa kubakia kuna sali, yaani maana ukisali sala ndefu huna ile fursa ya kula vizuri vizuri. Wewe tasawwar, ulimaliza kufuturu kidogo, maji, tende, ndizi mathalan na mizabibu, maziwa, hicho chakula kidogo kwa njaa imemshinda nayo mchana mzima, ukasali magharibi. Baada ya magharibi labda ukagusa uji, ukagusa chakula kidogo, chai na chakula, ukakataa kujishibisha sana kwa nini? Kuogopa tarawih. Hivi kweli baada ya tarawih ishakuwa tarawih ya kuchosha, utakula sana, unakuwa unaogopa kula sana, sababu unataka kwenda kulala. Ukienda kula sana utakutoka hapo mkoani, unakula kidogo, maanake unakuwa hauna gisi ya kula vizuri, utakonda. Na jambo la pili linasababisha mtu kukonda, kulala. Mtu ukiwa unalala kidogo, ulali zile saa zinazotakikana, unakonda. Na kwenye Ramadhani ndio hivyo, ona tunafika saa ngapi? Tunaingia saa 7 inakosa, saa 6 inakosa, saa 7 inakosa, saa 7 inakosa. Tutalala saa ngapi? Bado tu hatujala daku sisi. Kula daku ndio saa 8 imeingia, mpaka ufikie usingizi ule saa 9. Muda tu kidogo tu unaamka alfajiri wasali, napumzika tena kidogo ya asubuhi, yaani haulali kama kawaida. Na jambo la tatu nakuwa linakodesha mawazo, kuwa na mawazo mengi nasababisha unakonda. Kwa hiyo Ramadhani inabidi kuache milembe malala wakati mifupa, lakini wale watu wanajua anafika na kuwa mnene mashavu huko baada ya Ramadhani, jitazame vizuri ndugu yangu. Aisha Mungu wako karibu sallallahu. Na
Kuna swali la Aman Baba anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Vipi hali shehe?
alaikum salam.
Ikiwa mtu ana wake wawili yuko na zamu kwa bi mdogo, je, akaenda kumtembelea bi mkubwa anaweza akakutana naye? Au bi mkubwa ule anaweza kumtii kwa hilo swala maadamu ni zamu ya mwenzake?
Ni makosa tena hii, watu wengi waijui, haijuzu na wanafanya hivyo. Kuna mpaka mtu mmoja nilimtulia mmoja akanikatalia, akaniambia mimi sikusikia kwa shehe wangu, akaniambia sikusomea hadithi na nikufunulie kwa mimi kitabu, akaniambia wewe sema utachoka, wala sikusikia. Basi nikamwelewa, sababu alikuwa ni amei, ni mtu wa kawaida, kisha ni mutaasib, alikuwa na ushabiki. Nilikuwa namkatia kesi yake, yeye na mke wake, mke wake anamshtaki, akamwambia ni kweli kabisa nafanyaga hivyo. Nikamwambia lakini sio kama ni makosa. Akaambia mimi sijawahi kusikia kwa shehe wangu. Akasema sawa, naelewa, lakini kuna hadithi ya Mtume nikusomea umpelekee shehe wako, kama shehe wangu ashakufa, shehe wangu ashakufa. Kwa hiyo makosa ni makosa. Last kutowasikia mashehe makosa makubwa. La siyama hasa hasa kuna adabu fulani wanasema ulama, kuna adabu nyingine nzuri inasema hivi: ukiwa na wake zako wawili, usiku wa zamu ya huyu hauruhusiwi kwenda katika huyu. Acha kwanza nani kukutana naye, acha kukutana naye kwanza. Hii ni faida nyingine jalila. Huruhusiwi usiku wa zamu ya huyu kwenda kwa yule, isipokuwa pakiwa haja au dharura, au labda wanaishi karibu, unataka kumwaga huyu uende kwa huyu. Kama hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaikaa anawapitia wake zake wote, anawapitia kila mmoja mmoja, kisha anafika anamjalia yule mwenye zamu yake ndio atakuwa wa mwisho, anafika na lala hapo atoke. Kwa hiyo ulama wana karibu wanasema pia na usiku wa huyu usiende kwa yule, nenda kumtembelea mchana sawa, kaa na nini sawa. Ikishafika tu magharibi inajongea jongea, inabidi uende kule kwa mwenye zamu yake, hasa ikiwa kwamba zamu yako wewe au kazi yako ni ya mchana, lakini pia kazi yako ikiwa ni ya usiku, basi hukumu inachukuliwa mchana. Unaruhusiwa kwenda usiku kwa huyu mwenye zamu yake, lakini mchana usiku. Mfano kama mtu anafanya kazi ya zamu nyumbani, kusikia zamu kama ni mtu mjeuri hivi, kama ni mtu pungufu hivi, ndio anafanya kazi ya uzamu. Lakini watu Ulaya wananielewa, Ulaya hakuna kazi mbaya shi.
Kazi mbaya ni Afrika. Ndio mtoto wa mjini anasikia aibu kuchuuza machungwa barabarani, mihindi, nyama ile kachoma. Ndio watoto wa mjini walikuwa wamezianzisha, eti wakaja Wajee wakazichukua, wakasema kazi ya Wajee, taksi moto zilikuwa watoto wa mjini, eti wale wakuya kuya walipozichukua kutoka kule milimani wakakuwa wanaziwaaziria, na hata convoyeur, conductor, dereva wa bisi, hizi kazi zote wameziacha vijana mjini, eti ni za wakuya kuya wajeo. Matokeo watu wanashinda kwenye maligala asubuhi mpaka usiku, wako na sema uongo, wanadanganya, wanateta, piga fujo, wanasema na mashehe. Lakini huku Ulaya ukiwa mathalan
Shehe hawakuacha shehe, wameenda Dubai shehe, maendeleo shehe. Wa vijana walicomplain sana hiyo mada, walienda Dubai shehe, maendeleo Dubai, Uturuki, Mayotte, kutafuta maisha na Ulaya, hawajaacha
unaenda Dubai, sasa nyumbani mnamwachia nani?
wakuyakuya.
Sasa ndio sasa ndio kesho Buyenzi nzima inakuwa ni ya kuya kuya. Kisha wale ambao mko na dharau tu watumishi wetu ndio wafana waoa wadada zenu.
Ewa, yeah. Ewa, wanapikiwa chai ya hiliki, chapati, maharage, mantili. Hiyo Buyenzi hiyo. Ah, hari kera.
Sio kama vijana wa mjini wanakosea, lazima wafanye muraja.
Eh.
Hata wanalia maisha magumu mbali, kuteremka wanatia kutoka Ulaya wanakupiga shida, kutoka Warabuni wanakupiga shida.
Mm. Eh.
Sasa vizuri ni watu kujishughulisha na akili na kazi.
Eh, iliwakosti sana hiyo kaka zetu. Naam, hawataki kabisa. Sasa hivi wanakuwa wanakimbizana nao, tafuta chuma Mrundi, tafuta nini Mrundi. Eh, wamechukua kazi zote.
Sasa kwa hiyo watambue sasa kwamba hao watu wenye kutoka Ulaya wanawapiga mikuki, wenyewe wanafanya zile kazi ambazo wenyewe hawazitaki. Ulaya kuna watu wakoropaji.
Mhm.
Sasa mtu wa mjini kabisa anakwambia mimi naenda kazini, ukimuuliza kazi gani, kazi yako nini? Hapo kabisa. Kuna watu Ulaya wanashughulikia wazee, kuna watu Ulaya ni masekiriti wanachunga, kuna watu kazi ni tofauti, hakuna kudharau kazi. Na hiyo sio eti wazungu na baguzi wanafanya kazi mbaya wa Afrika na wenyewe wazungu. Sasa mzungu anapiga kazi yake tena anaona fieri katika kazi yake. Kwa hiyo wamali adhhabu ma'akum ba'idan, kwa nini naenda nanyi mbali Tanzania tu pale Kenya? Wanachapa kazi shehe, hawachagui kazi. Unaona kabisa kijana ambaye anajulikana mjini na toroli yake anapita iko anatena na nazi, anasema nazi nazi nazi, na anaziimbia zile nazi,
Kashata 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 na kashata machungwa
kashata kashata. Kwa hiyo kudharau kazi sio njema.
Ilikuwa pati asikie kashata kahawa Kariakoo na ile joto, mtu na mabula yake she la ukifaa vibaya inakuunguza Tanzania.
Kuna mtu mmoja ameniuliza swali akaambia, nimemsikia shehe anasema kuna kazi mbaya haifai mtu kuzitumika, na Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam. Akaniuliza kuhusu kazi ya kuzoa haja, kazi ya kuzoa haja. Nikamwambia naam, kuna kazi mbaya kweli, lakini sio haramu kuzitumika, bali haipendezi kutokana na udhalili wake, mtu atafute nyingine. Mfano kama Mtume amesema mshahara mbaya ni mshahara wa hijama. Hijama wewe unatoka damu chafu. Kwa zamani ilikuwa wanazitoa kwa mdomo, unamchana mtu ashakuwa mdomo, unanyonya zile damu tena zikamwagika ndani. Hiyo ilikuwa ni kazi mbaya, kwa sababu ya hiyo hali. Lakini kwa leo sio mbaya, kwa sababu unamkata tu, unamchana chana tu mtu anaweka kale kajuu kananyonya. Haya, katika kazi mbaya kwa leo mshonaji viatu pale nyumbani ni mtu wa chini sana, kazi za kuzoa haja. Lakini akanambia yeye sio kama anazoa haja, lakini yeye ni kumpeleka kile kigari.
Kile gari kinanyonya tena anapeleka, yeye na haja wakutani, lakini harufu itampitia taban. Tunasema kama huyu mtu kama ana kazi nyingine aendelee atumike kwa kazi, kwa sababu hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotia dosari kazi ya hijama, walimfanyia hijama akatoa pesa, ni dalili kwamba inajuzu kama vile alivyosema Sheikh wetu Sheikh. Kwa hiyo mtu usiache hiyo kazi ya udhalili, haujapata nyingine unaenda kukaa kwenye ligala. Kwa hiyo haifai mtu kuacha kazi na kudharau kazi ambayo sio haramu na yeye hana mbadala. Na riziki bora aliyokula mwanadamu ni ile alikula kwa jasho lake. Kwa hiyo watu washughulike. Turudi tuseme kwamba kuna kazi hizo za usekurite, za security, na kuna zile kazi za hospitalini wanaenda usiku. Ikiwa ni mume wanatumika usiku huko Ulaya, uko na wake wawili, basi ule mchana wako kule mchana wako kulala hauruhusiwi kwenda kwa ule msio zamu yake, inabidi uende kulala zile saa zako za kulala zile za mchana zile utalala. Mathalan, ukimaliza kazi yako unahitaji saa 4 ya asubuhi upumzike mpaka takriban saa 10. Hii saa 4 mpaka saa 10 hauruhusiwi kuwa kwa ule mke ambaye sio siku yake, sio zamu yake. Lazima masala ni inshallah. Wako hadithi kabisa sahihi inakataza hilo jambo. Kwa hiyo watu wawe watanabai. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam.
She, na mtu mwenye afanyi kazi kwenye dini yetu inasemaje? Kama mwanamke asemea wanawake,
Na
mtu mwenye hatumiki hukumu yake nini?
Anatokana, anaweza kuwa mtu ametafuta kazi akakosa, hasa inaweza kuwa mtu hahitaji hiyo kazi kwa sababu Allah anamruzuku kwa njia zingine halali, anasamehe. Lakini bora, riziki bora ni mtu kula jasho yake. Anayelaumika ni yule anaacha kazi kwa makusudi, kwa uvivu, analala kisha anakuwa mzigo. Naam. Nimeona Matiba ameinua mkono lakini ameushusha kama swali lake amelisamea.
Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam.
Naam, swali langu ni hapo kwenye kisa cha Adam na Hawa. Umegusia kwenye wakati amekula tunda Hawa. Sikusikia vizuri, ukasema kwamba alipita anapata hedhi. Gisi nilivyosikia, naweza kwa kama nilikuelewa vibaya, ina maana ye hawakupata hedhi, ilikuwa ni punition, kwa sababu niliwahi kusikia kwenye darsa miaka kadhaa iliyopita kwamba mwanamke akiwa kwenye hedhi anakuwa kwenye ibada, lakini ulipozungumza kuhusu hedhi ya Hawa nilielewa kwamba yani kama sio ibada ni punition. Nataka nielewe zaidi hapo.
Hiyo kauli ya kusema kama mwanamke yuko kwenye hedhi ni ibada, la yadhharu li, hainidhihiriki. Labda mtu atakayekuwa alisema hivyo, atakayekuwa alisema hivyo fihi tasamuh fi al-ibara, labda amerahisisha katika matamshi, wa ila hedhi ni kinyume na ibada, sio ibada, bali ni kinyume na ibada. Mtume swalla salam alipokuwa kwenye hajatu alwada alimkutana Aisha radhiallahu anha, amekasirika, amebadilika, amevimba. Akamwambia nini? Aisha kwa hasira hakuweza kumjibu Mtume, akamwambia anafusti, umeona hedhi wewe? Aisha akakaa kimya. Mtume akafahamu kama ameona hedhi, akamwambia hivi, hilo ni jambo ambalo kataba Allahu ala banati Hawa au banati Adam, Allah amewaandikia watoto wa Hawa, mabinti wa Hawa hilo jambo kwao. Kwa hiyo yani manake aliwaandikia, aliwapa mtihani, kama jinsi shurahu alhadith washarehesha, ni mtihani kwa wanawake. Ni jambo libaya, ligumu, lizito,
Mm.
linamtia mwanamke hata kwanza stress za kidunia. Kwanza kuna wale ambao anafika na umwa kwenye siku zake, kuna mwingine anakuwa mdhaifu, kuna mwingine anashindwa kufanya mambo yake ya kawaida anayofanya kwa sababu ya hiyo hali.
Mm. Kweli.
Kisha Mtume akamwambia Aisha radhiallahu anha wa sallallahu ala nabiyina, akamwambia fanya ibada zote za hija, Arafa, nenda Mina, omba dua zako, isipokuwa usitufu Kaaba. Baada ya kumaliza, Mtume akamwambia turudi Maka, turudi Madina. Aisha akamwambia mimi sirudi. Kwa nini? Wengine wote watufu Kaaba, mimi situfu. Ndio Mtume swalla sallam akamwambia Abdurrahman kaka yake Aisha alipotoharika aende kumwekesha nia pale Tan'im, leo wanaita Masjid wa Aisha, akamsubiria atoharike ndio afanye tawafu. Ingekuwa ni ibada, basi hizo hasira za Aisha zingekuwepo na Mtume angempoza na angefanya na hii ibada kama kwa wengine, lakini sio ibada. Labda amechanganya hedhi na eda. Eda ndio ibada, lakini hedhi sizihirikiwi kama ni ibada wala. Na hichi kisa Ibn Kathir amekidhoofisha cha Hawa kula tunda ndipo akawa na hedhi, na urefu wake hichi kisa inasemekana kwamba sasa, mbona Adamu amekula, mbona wanaume wanawana wanasema eti kama Jibril alikuwa anakuja akamfinya Adam akafanya anatema tapika, na ndio maana wanaume wako na tunaga suka ugali hapa, mimi sina kakubwa, lakini wanaume wako na wengine hakuna kakubwa. Sasa kama ni nini Tazani kama ni mdomo wa kuku kakubwa kabisa, akinywa maji unaona kana nani kana kunywa kana tikisika. Sasa wale wanaume wembamba wembamba, kwa hiyo kakubwa kwa mwembamba, mtu mwanaume mwembamba mrefu anakuwa na kakubwa, ndio kale wanamnyonga kameza ugali wanamnyonga Adam.
Kameza ugali, kameza ugali.
Lakini wanawake hamna nako, kwa sababu hawakuwanyonga, mfika mna meza, ndio ile tunda linafika linasababisha wanawake wanatoka damu. Na pinisio kama hizo zipo kwenye mambo yengine, sio hilo hilo. Hata ile hadithi sahihi kwenye Bukhari, Muslim, watu walioshika wanaipinga, tabban lahum, ole wao. Wakati manna wasalwa wanateremka mbinguni, Allah alimwagiza Musa waambie hakuna kuweka, nakuja hapa, chukua sawa na wewe na familia mnakula, hakuna kuvundika. Sasa wanadamu sisi kwenye riziki huwa tumwamini Mungu. Watu wanataka manna wasalwa, maziwa, asali, nyama za ndege kutoka peponi. Hivi vyakula visine vitamu vizuri, na njaa iko hapa. Kesho Mungu atatusahau. Inatoka mbinguni, kesho Mungu atatusahau. Kama sisi leo tulivyo, mtu anashindwa kutoa zaka ya mali yako na unayo kwa kuogopa umaskini. Bali watu wengine wanafikia hatua anashindwa kutoa sadaka, anapigiwa simu na mtu Burundi, Afrika, anaambia ndugu yangu, wewe unafanya kazi huko Ulaya, mashallah, unafanya niko tabani, Ramadhani sina futari, nisaidie. Sina. Au haitiki simu, anafunga simu, anazo shekhe, kwa kuogopa njaa. Tunaingia katika hichi kisa cha Musa, sahihi kabisa hichi kisa. Wakaogopa, wakawa wanachukua vile vyakula, wanachukua vingi. Mtu anamdanganya Musa, mimi niko na familia yangu, watoto wangu ni 10, mimi watoto wake 3.
ili aweke vya kesho. Allah akawaadhibu vikao vinachacha. Hadithi inasema hivyo, hadithi inasema hivyo, kuanzia wakati ndio vyakula vinaanza kuchacha. Vyakula kabla hapo vilikuwa havichachi. Mtu anafika anasema haiwezekani. Elimu inasema kwamba ukiweka chakula sijui muda kadhaa, akili zake za kizungu lazima vichache. Uongo ya hadithi, tabban lahu, ole wake huyo mtu. Kwa hiyo pinisio kama hizi zinaeleweka. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni ibada, wallahu a'lam.
Shena machungu ya kuzaa na yene adhabu pia, maana ile ndo balaa.
Ni adhabu, na ndio maana hata mwanamke akapewa hii haki tatu, kwani kwa sababu alipambana dhidi ya baba kwa mtoto. Mtoto wako na haki hizi tatu, anakutanguliza kwanza, anakupa kwanza wewe. Mathalan, baba na mama wanamuomba mtoto, anampa kwanza mama. Baba, ndio uwezo wangu, sina cha kuwapa. Ehe, basi utanipa kesho. Sasa utanipa kesho, leo nampa mama, kesho nipe mimi. Kesho ukapata tena kinywa, baba, tupige mfano uko hapa, uko na wazazi wako wako nyumbani. Mara nyingi wazazi mshakuwa watu wakubwa, wanakuwa na achana, sio? Mara nyingi wazazi wa nyumbani shawakuza, mnakuwa mnaachana. Hasa hasa ikiwa mama mashaallah na yeye alipata uwezo kidogo, mtoto ameenda Ulaya, mara nyingi wanakuwa wanaachana. Sasa huyu baba zile zilikuwa anitesa zamani, anabakia nazo yeye, simtii. Sasa mtoto akawa na baba na mama wako tofauti. Sasa hana uwezo wa kutuma isipokuwa dola 100, na mama anamwambia ukinitumia chini ya dola 100 hazimtoshi. Akampa mwezi wa kwanza baba, mwezi wa pili mwezi wa kwanza mama. Baba akamwambia basi mimi navumilia inshallah, wewe mpa mama yako kwa sababu mama yako hana kazi na mimi sina kazi, lakini mimi ni mwanaume naweza nikavumilia njaa, basi utalipa mwezi mwingine. Mwezi mwingine tena akampa mama yako. Sasa kijana wangu ni aje, mbona mpa mama yako tena? Baba, ni miezi mitatu na Mungu amesema. Na mwezi wa tatu kampa mama na kuja kusikia. Kisha baba sasa kupa mwezi mwingine, nampa baba. Kisha miezi mingine mitatu nampa baba, unakuja kusikia. Lakini ukiwa uko na uwezo wa kuwapa wote ni ndugu ala. Nini? Kwa sababu miezi 9 na kuzaa sio jambo la kawaida. Maryam alilia akasema, mitu kabla hapa, ningekufa kabla kumzaa Isa. Na ndio alirahisishwa na Mungu. Mitu kabla hapa kuntu nasiya mansiya, ningekufa kabla ya hii. Machungu makali sana, nikawa kitu ambacho hakijulikani, nimesahau. Wallahu a'lam. Abubakar, karibu. Abubakar, ni anaopandisha mkono, umesinzia?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Shekhe, wakati ulipita nilikuuliza swali kuhusu jinsi watu wanafanya kheri alafu vitendo vinakuwa vina nani, ukasema kwamba ni kutekeleza amali za kheri lakini usizitengui. Sasa hesabu ya yaumul qiyama zitakuwaje wakati tunasubiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataangalia mema na mabaya, ili ukiwa na mema mengi panapo yale mabaya ndio uende peponi. Na hapo uliniambia kwamba mtu akifanya kheri ajitahidi asitengui vile vitendo vyake, ikawa sikuelewa sawasawa na hesabu, na akishatengua vile vitendo moja kwa moja, akitengua kitendo kizuri na kibaya, hesabu yake inakuwa katika ile hesabu mbaya, au ndio itakuwa tena hesabu ya yaumul qiyama?
Kwa kweli swali zuri la elimu, jazakallahu khair, Allah kujaze khair. Nimewahi kulizungumzia kwa mapana kwenye darasa katika darasa.
Allahumma amin.
Kipindi nilipouliza hilo swali, nimekuwa nataka nichakachue hayo yote, lakini wakati ukawa nifanyia khiana. Sasa nafurahia kuona umeniuliza tena, kwa sababu kuna wale watu anafahamu hivyo hivyo kisa anavyotaka na anaenda anapishana kabisa. Ndio mzee anaambia hivi. Kwa hiyo jibu la swali lako, vipengele vitatu muhimu vya kielimu. Kipengele cha kwanza, asili ya madhambi na mema ni kaida Allah alituwekea kwenye Qur'ani, akasema innal hasanati Yudhhibna sayiati, wema huvuta ubaya. Chukua ili neno kinyume chake, ubaya hauvuti wema, ndo asili. Ndio maana wale watu wenye wako Ulaya wako na uwezo wa kwenda hija wanasema kwamba tungaiki vijana, tunakula ujana wetu, tutaenda uzeeni, tunakosea. Tunaogopa tusiharibishi njia yetu, wanakosea. Nendeni hija, mkitoka mjitahidi kukosoa, msifanye maasi, na mkiteleza maasi hayavuti wema. Hiyo ni ya kwanza muhimu sana uielewe. La pili, katika Qur'ani na katika hadithi na katika maneno ya masahaba na ulama, pako dalili za kuonyesha baadhi ya madhambi yakavuta baadhi ya kheri. Ibn Kathir amezungumza vizuri sana kitabu chake Madarij Salikin. Acha nilete zinakumbuka za haraka. Kwenye suratu Al-Baqara Allah anasema ya ayyuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msibatilishi sadaka zenu kwa maneno mabaya. Kumbe mtu ukitoa sadaka ukashindikiza maneno mabaya, huyu anaombaomba sana, huyu hata sijui kama hii sadaka ataichukua. Ukamsimanga mtu, wewe nishakupa sana baba, hautosheki, unaombaomba sana, pesa unazipeleka wapi? Maneno kama hayo sufuri, inavuta. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, kauli njema na kusamehe ni bora kuliko kumpa mtu sadaka na kusema kumpa mtu kitu na kushinikiza maneno mazuri. Mpe kia kimya, na kama hautaki kumpa mwambie maneno mazuri. Na dalili nyingine ya kuonyesha kubatilisha vitendo, kauli ya Allah kwenye Suratul Hujurat, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi mlioamini, msirufaishi sauti yenu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sauti yenu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli, msijaharishi kauli zenu. Yaani Mtume anasema wewe unasema kama ile hali kama mtu anabishana na shehe, anamkata maneno shehe. Na hii ulama anakuambia hii, Imam Malik anasema sio wakati wa Mtume tu, mpaka leo. Mtu anakusomea aya ya Allah au hadithi, husikii, unapinga, unaingia katika aya. Mimi sikuwa nakubali hadithi zenye hazikubaliana na akili, mimi nafuata Qur'ani tu. Amali zako zinaporomoka. Sio kisi Allah anasema an tahbatu amalukum, wale wanapigaga sikizi hizo aya vizuri. Na dalili nyingine, wala tubtilu amalakum, katika suratu Muhammad, msibatilishi vitendo vyenu kwa dhambi. Allah ataja dhambi. Na hadithi ya Aisha au kauli ya Aisha amesema, alikuja mtumwa mmoja akamwambia Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam ni sahaba mwema. Akamwambia Zaid bin Arqam alifanya biashara ile biashara ya ina, yani ni riba ya biashara. Mimi nakupa, yani mimi nataka unikopeshe dala 100, lakini pia wewe unataka nikulipe 150. Tofauti weka biashara, kwa sababu Allah ahala Allahu al-bay'a wa harrama riba. Biashara ni halali, riba ni haramu. Tunafanya ujanja. Unakuja na kukopesha, nafika nakupa mfano, nakupa simu yangu mpaka dala 100, nakupa simu, nakwambia hii simu yangu ni dala 150, kisha nakukopesha ile dala 100, nakupa dala 100, nakupa dala 100 na simu, lakini simu bei yake dala 150.
Kisha baadaye mimi nafanya kuja na kununulia ile simu dala 100. Ewa, ile simu yangu ile nilikuwa nishakuuzisha, nirudishie kwa dala 100. Kisha babaki 50, dala 50. Kwa sababu sisi tumalizana, nishakurudishia ile simu yako kwa dala 100. Kisha unaambia ile dala yangu si mimi nakudai. Sawa, nakuja kuchukua ile simu. Si nimekuuzisha kwa dala 150. Kisha mimi nakuja kuichukua tena ile simu yangu kwa dala 100. Zile nimekupa. Sababu nakudai, afa babake 50, dala 50. Hiyo ni biashara ya inaitwa riba ya al-ina. Zaid bin Arqam alifanya hiyo, alikuwa ajibu. Aisha akasema, mahali shahidi akasema, nenda ukamwambie Zaid bin Arqam, qad abtala jihadahu ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, abtala jihadahu ma rasulillahi, jihadi yake alivyopigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo riba yake inazibatilisha isipokuwa atubie. Na Imam Ahmad akasema mtu ambaye yuko na pesa anaogopea zina, asiende kuhiji, aowe, kwa sababu naogopa kizini akabatilisha amali zake. Sasa tunakusanya hizi hadithi, tunakusanya hivi, pako vitendo vinavyoambatana, pako madhambi yanaambatana na vitendo vizuri, akija baada ya vile vitendo vizuri anavibatilisha, kama sadaka na matendo mabaya kama haya, kama zina inakuwa inabatilisha vitendo vya mtu aki iko na gisi ya kuoa na namna ya kuoa na akafanya upungufu. Kwa vipi mtu mwenye ameshaoa kazini na kupinga maneno ya Allah, kupinga hadithi za Mtume kwa logic au kwa ujanja ujanja tofauti, inabatilisha amali. Kwa hiyo pako baadhi ya amali ambazo zinabatilisha vitendo, ima kile kitendo kinaambatana na ile amali au zile amali ambazo zimetajwa na sheria zile zinabatilisha amali. Ni amali kadhaa zinasababisha, lakini sio zote zinabatilisha, sio zote, kuna baadhi au chache zinabatilisha amali. Na fungu la tatu la mwisho la swali lako ni kwamba siku ya Kiyama amezungumza yote Qurtubi, afwan Qayyim, Ibn Qayyim akasema kuko njia mbili za mizani kupimwa. Njia ya kwanza kubatilisha ni kwamba kitaleta kile kitendo chako kizuri na kile kitendo chako kibaya ambacho kinabatilisha ile amali, kwa sababu kile kitendo kilikuwa nyuma ya ile amali, kitashinda nguvu ile amali. Mathalan, zina ikiwa baada ya amali nzuri inabatilisha ile amali, lakini pia amali ikiwa baada ya zina inavunja ile zina. Na riba ikiwa baada ya amali inabatilisha. Ndio maana alibratu binihaya, cha mwisho ndio kinatazama. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja kitu kingine kinabatilisha amali. Yule sahaba anaitwa Kirkir katika Sahih Muslim, alikuwa ni sahaba mcha Mungu, anasali imani, lakini alipokufa masahaba akamshuhudia pepo, Mtume akasema yuko motoni. Kwa nini? Mtume akasema aliiba shati koti kwenye mali ya Uislamu. Wasikie vizuri wale watu wana tabia wanarudisha mali za Uislamu, kama mali za yatima wanaenda wanakula. Wanarudisha mali zako. Na kingine kitendo kinabatilisha mali, yule sahaba alipigana sana kwenye jihadi ya Uhud, maswahaba wote wakamshahidia pepo kwa sababu ilikuwa ni jihadi nzito. Mtume akasema mtu wa motoni. Maswahaba akashangaa, akamchunguza, kukutana alipigwa upanga, machungu ya kufa, akafika na jiua. Kwa hiyo tu tunatazama sana, tujitahidi sana kufatisha tunapokosea tufanye mazuri. Kwa maana Allah, Mtume akasema waatbi'i alhasanata as-sayyi'a waatbi'i as-sayyi'ata alhasana, Ukifanya jambo libaya, jitahidi baada yake ufanye jambo lizuri, kwa sababu lililofanywa baada ni muhimu sana. Na ndio maana yule sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, mimi nimekuwa na mwanamke nikafanya kila kitu isipokuwa siku zile. Mtume akasema umesali pamoja nasi la asr? Akamwambia ndio. Akamwambia basi nimefuta. Kwa kitu tunachotazama ni mwisho. Na ndio maana mtu akitubia tauba nasuha, dhambi yake alifanya inafuta. Akirudi kufanya tena dhambi, akarudi kutubia tauba nasuha, inafuta. Tauba nasuha ni pale unamwahidi Allah kama hautafanya, hiyo unafanya kwa kuteleza. Na mtu akifa na tauba inafuta madhambi yote. Sasa utakuwa umeelewa inshallah. Ratiba. Aisha mkono tena.
Naam, Sheikh. Sheikh, ni ipi tofauti ya hija na umra? Kwa sababu kuna mtu unakutana hajafanya hija unasikia ameenda umra na kuna mwingine anaenda hija. Yaani mi nataka nielewe ni tofauti gani ya hija na umra, kuna tofauti gani? Na je, mtu anaruhusiwa kufanya umra na bado hajafanya hija? Kwa sababu kuna kwa mimi gisi nakuwa napangilia Allah akiniwezesha, naona kama ni mi naona hija umra kwangu naona kama inakuwa ni ibada rahisi sana kuliko hija, kwa sababu naona kama ibada ya umra inakuwa na utulivu zaidi kuliko ni hija, sababu kwenye hija panakuwa msukumano, watu wanasukumana, unaweza hata ukasahau hata dua zako zenye umepanga pale. Lakini umra naona kunakuwa kuna utulivu, unafanya ibada yako umetulia, kwa sababu wingi wa watu unakuwa umepungua kidogo. Na hili swala jana nilikuwa najadili na mume wangu, namwambia mimi naona yani umra kwangu mimi ndo ni ufanye faster kuliko hija, kwa sababu naona kama umra kuna utulivu fulani hivi wenyewe nitaupata, nitafanya yani ibada zangu nimetulia sana para poro ya hija. Mume wangu anasema huwezi kufanya umra kabla hujafanya hija. Tukawa tumebishana bishana. Sasa hapa nimesema umelizungumza, nataka unifafanulie vizuri hapa hija na umra.
Kawaida umra ndio inaanza kabla ya hija. Ndio kisi Mtume alifanya. Mtume alianza umra kufanya hija. Ndio kisi maswahaba walikuwa wanafanya. Kwa hiyo umra ndio inaanza. Kwa sababu umra ni kama entraînement ya hija. Inafaa kurahisishia hija. Ukianza umra unakuwa umechukua maandalizi ya hija, inakurahisishia. Kwa sababu utafanya baadhi ya vitendo vya hija. Utatufu kwenye Kaaba, utatembea sa'i Safa na Marwa, utapunguza nywele mwanamke, utanyoa nywele mwanaume, utaweka nia miqati pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo unakuwa umeshaona. Panabaki sasa hija, sasa uende Arafa, uende Mina, uende Muzdalifa, uende kutupa mawe, hayo ndio yanakuwa yanaongezeka. Lakini mtu akivamia tu hija pap bila umra, anakuwa kwa uzito kidogo ki ibada, ki akhira, kidunia. Kwa hiyo sunna ni mtu kupambana kwanza na umra, na hiyo umra ni wajibu. Akishawafikishwa kwenye umra, sasa ndio ajifikirie kwenda hija. Pia hata kiuchumi, hija ina bei kubwa kuliko umra. Unaweza kuwa na uwezo wa kwenda umra, unaweza kuwa na uwezo wa kwenda umra, lakini huna uwezo wa kwenda hija. Kwa hiyo usiseme mimi nitangoja tu hija, siendi umra. Anaenda kufanya umra. Nenda kufanya umra, kisha siku utapataga uwezo wa kwenda hija, utafanya hija.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio umra na hiyo ndio hija. Pia hata ukienda hija, hija ziko sempuli tatu, na hizi zote hija sempuli tatu, hizi mbili kwanza unaweza kufanya umra kabla ya kwenda kwenye hija. Mathalan ukifanya tamattu utaenda kufanya umra kwanza. Umra maana yake ni kuweka nia, kisha kuzunguka pale kwenye Kaaba mara saba na kwenda Safa na Marwa mara saba, unapunguza nywele au unanyoa. Umra ni kuisha. Kwa hiyo ukienda kufanya hija, wako zile hija namna za hija tatu, bora ni ile tamattu. Imekuwa bora kwa nini? Kwa sababu mwanzoni iko na umra.
Ndio ikawa bora, inashinda zingine zote, kwa sababu utaanza kwanza kufanya umra ndio ufanye hija. Kwa hiyo hiyo yote inatuonyesha kama umra kabla ya hija ni jambo vizuri sana, linapendeza, na umra ni wajibu, hija tu ni rukni, inashinda uzito na ibada na thawabu, hata kifedha inashinda umra, kwa sababu ni rukni.
Mhm.
Kwa tofauti ya rukni na kitu wajibu. Lakini sasa ile kile kitu kizito kitangulize na kitu chepesi, kama vile watu wakitaka kucheza mpira wanza mazoezi. Wallahu a'lam. Kuishia kwa leo, maswali mengine ya kesho.
Ina maana ukifanya umra si lazima ufanye hija, unaweza ukafanya hija ama usifanye, inakuwa
Haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu hija ni nguzo ya Uislamu, umra sio nguzo, sawa?
Mm, naam,
Kwa hiyo ni wajibu umra, lakini hija ni nguzo. Kama ukiwa na uwezo wa kufanya hija hujafanya, uko na upungufu katika Uislamu wako, maanake hujakamilisha majengo ya Uislamu.
naam,
Wallahu a'lam. Allahumma rabbana.
Shehe, ushaenda hija?
Naam,
Ulishafanya hija?
sio mara moja, walillahi alhamd, sio mara
zaidi.
Mashallah.
moja, mara nyingi, kwa sababu
Basi tutabadilisha jina hivi, tutakuta Alhaji Shehe Abdul Hamid.
Mm.
Mashallah. Na kweli tutaongeza hilo shehe.
Basi ongeza kwa Mtume akasema Muhammad Alhaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hey, haiswihi kuita mtu haji.
Wewe mwenyewe inawezekana. Kumwita haji kama laqab, kama yani jina la kuongezwa la sifa haifai, lakini ikijitokeza ahyana ukamwita sawa, labda bwana haji njoo, au mjiji na mfano au mfano pia amekufurahisha mtu anacheka na mimi kwambia haji, au kama jinsi vile kwambia kama niko haji kwa mfano haji, sawa.
Mm.
Lakini ikiwa ndo desturi mpaka jinsi ilivyokuwa nyumbani zamani, ukimwandikia mtu kadi mchana na maka, kama kuandika haji haji hazira chana kadi anavulia heshima huyu, yaani kama ni haji, yaani kuna mtu kama ukaweka ile jina lake anaona kama unamvulia heshima, hiyo inakuwa ni bid'a, ni bid'a. Lakini ikiwa kwa munasaba imejitokeza kwa sababu fulani, kumbe ni wewe ni haji, haji niletee basi hapo maji, haji haji ndio basi tuikae hapa haji, sema inajitokeza hivyo kwenye munasaba, kwenye tokeo fulani hapo inakubalika. Lakini ikiwa ndio desturi inakuwa ni bid'a, kwa sababu wakati mtu haikuwa hivyo. Wallahu a'lam. Tumalizie hapo. Allahumma rabbana qsimna min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatik, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.